Dingi, mimi nimekuja hapa faza, nilikuwa nahitaji msamaha wako. Yale yote nilofanya, nilokufanyia, nimewakwaza raia, nilikuwa nahitaji unisamehe Dingi.
Hiyo ndio adabu gani? Wewe nyumbani ukujui? Siku zote unapita pale, umeona watu wako kwenye kikao, ndio unakuja kuleta upuuzi wako. Mimi siku zote ndio maana nakwambia wewe nimekulani. Mimi nimekulani wewe.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Rahma. Hapa kijijini nimekuja kwa shangazi yangu ambaye ni mama Kimeni. Bwana mzee, bwana mimi nimekuona ulivyokuwa unalalamika. Umelalamika sana kwamba umeibiwa pesa zako na mwanao. Hilo swala ni kweli. Mwanao hakuibia pesa zako akishirikiana na huyu hapa binamu yangu. Wamekuibia pesa wakaniletea mimi. Madai yao kwamba eti mwanao anataka kuja kunioa mimi. Hela hii hapa 80,000. Sasa sijui ndio ilikuwa hivi hivi au nyingine umeshaitumia.
Kwanza mimi nikushukuru mama. Kitendo hiki ulichokifanya wewe kinadhihirisha wazi kwamba umetoka kwenye mishipa ya kiungwana. Kwa watoto wa sasa hivi wenye akili za kina Msindo, hii ilikuwa dili, lakini umeguswa na jinsi gani mimi ninavyolalamika juu ya deni hili. Mwanangu, mimi nashukuru tena, naomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo. Kuna mama mmoja alisema, nakumbuka ya maneno, alisema kwamba kuna watu wengine wamezaa, lakini wengine wamejisaidia. Hii inadhihirisha wazi kwamba katika hao waliojisaidia ni mimi na shangazi yako. Maana huyu naye unamuona akili yake imefanana na Msindo. Hivyo basi nikusihi mwanangu, wasikudanganye wapuuzi hao, huyu na yule mpuuzi mwenzake, eti akuoe. Hana hadhi ya kukuoa wewe kwa maadili ulionayo.
Siwezi kukubali baba yangu. Na wewe muombe msamaha mzee.
Mzee nisamehe, mimi sijajua, Msindo ndo kanituma.
Unaona msamaha gani unaombwa hivi? Ni ishara ya dharau, au ameshaharibika. Haya, mimi nimeshakusamehe.
Kwa mzee mtusamehe kabisa, kiroho safi.
Mimi wewe nimekusamehe, wewe una kosa kwangu, nimesema wewe ni mwadilifu. Wewe usipate tabu ya kuzunguka zunguka. Wewe zungumza tu wamefanya nini, aidha wameiba au wameua au wamepiga mtu. Mimi nijue jinsi gani nitakusaidia, na kwa lolote utakalozungumza uko sahihi tu kwa tabia zao.
Mzee, kabla ya yote mzee, jana nilikuta binamu yake Medi.
Msindo na Hemedi. Wakaja kuongea maneno machafu. Wakapanga watanionyesha. Na mimi sikutaka kuja kuripoti kwako. Na kweli leo naamka asubuhi, nakuta amenibia mafuta, dumu la mafuta kula na viroba viwili vya unga. Na si wengine nizidi ni huyu mwanao Msindo pamoja na Dogo Medi. Na ndio maana nimekuja hapa mzee, nikuja kuripoti. Sitaki ubaya na wao wala na wewe. Nataka vitu vyangu virudishwe. Sawa mzee?
Bwana Juma, mimi nikuhakikishie kwamba mimi nitahangaika katika hili mpaka naweka sawa hii hali. Na kuhusu hawa wapumbavu, mimi nitajitahidi kabla jua halijachwa nihakikishe vitu vyako vimepatikana. Hawawezi kutugombanisha sisi hapa kijijini.
Sawa mzee. Usikose kuambia. Kutokana na mimi maisha magumu sasa hivi mzee, nipambane. Haiwezekani kama hivyo tulisharushana nyuma. Fanya mpango mzee. Yaani vitu vyangu nivipate kwa haraka zaidi.
Haya bwana, asante sana.
Asante ndugu yangu. Shukrani.
Mwenyekiti, unajua kuna jambo moja nataka nikwambie. Wewe mwenyekiti ni mtu mkubwa sana, tena ni mtu muhimu kweli kweli. Ujue hata serikali kuu huwa mambo yao yote wanatutegemea sisi huko chini, lakini na sisi katika safu yetu ya uongozi, wewe ndo kila kitu mwenyekiti.
Ni kweli kabisa.
Eh? Hatuwezi kufanya chochote bila saini yako. Si unajua namaanisha kwamba kale kamkopo nilichoomba, unajua hapa nilipo mimi na yani nakusikilizia wewe tu sasa, tafadhali sana.
Unajua kuwa mimi wewe siwezi kuangusha hata kidogo. Yaani mimi bila wewe mimi nisingefika hapa.
Kweli.
Eh? Naanzaje kwanza? Eh?
Hapo ndo ninapokupendea mimi mwenyekiti.
Umeona? Lakini jambo lako mimi sijalisahau, ninalo kichwani na ninalifanyia kazi, siwezi kulitupa pembeni.
Asante sana mwenyekiti, asante. Hapo sasa umenipa nguvu, kwa sababu si unajua tena, tunaona matofali haya. Nataka na mimi nisimamishe hata kibloko kidogo.
Hicho ni kitu kidogo sana.
Katibu mzima kweli naishi katika banda la udongo.
Ah, katibu, hilo limeisha kuanzia sasa na muda huu, hilo tumelimaliza. Tuangalie mengine.
Mjumbe.
Ah, katibu,
Naam, karibu.
asante.
Karibu sana. Mbona hai hai?
Hali bwana.
Salama, hali yako?
Safi. Mwenyekiti?
Naam, bwana Juma. Hali yako? Ehe. Mzee mjumbe.
Ndio.
Naona mko wangu jasho linawatoka vipi? Kuna amani kweli?
Ah, hakuna amani bwana. Si huyu mwendazimu wangu?
Mwandawazimu gani?
Huyu mwanangu Msindo.
Msindo huyu kijana wako Msindo?
Yeye huyo.
Amefanya nini?
Jana walikwenda kwa huyu bwana. Wamemfanyia fujo, vitisho vya kila aina. Na wakamuahidi tutakuonyesha. Asubuhi ameamka, anaangalia dukani kwake pamevunjwa. Ameibiwa viroba viwili vya unga na kidumu cha na dumu moja la mafuta ya kula.
Pole bwana Juma.
Asante sana mjumbe.
Pole sana.
Asante mjumbe.
Ah, kiukweli kama umedhamiria kufanya hivyo, fanya, kwa sababu huyu kijana, hata mimi juzi nimepita kule bondeni bondeni kule, nimeona watu wakitaka kumchoma moto. Nimefuatilia eti kisa ametungua nazi za mshabani. Kweli mtoto wa mjumbe unaiba nazi? Eh? Ni jambo la aibu sana sana sana. Kwa tabia hizi anakudhalilisha wewe, anakudhalilisha na sisi viongozi wenzio, lakini pia na chama chetu kwa ujumla anakidhalilisha. Hivi nikwambie, wananchi wote wameshamchoka kijana wako, lakini tu wanakuheshimu wewe kwa nafasi ulionayo mjumbe.
Ni kweli kabisa.
Sasa hatua iliyofikia, mimi nimekuridhia hayo mambo yafanye mjumbe, fanya.
Na hilo kama umelizia wewe na leo umetamka, Hilo halina haja ya kuchukua karatasi na kuandika, ni kuchukua simu yangu na kuwapigia polisi jamii, wanakuja kumbeba hea hea, maana serikali wanawataka watu kama hao, wanazichezea nguvu tu za kwa mtaani, uharibifu, wakati huko watu wanahitajika wakafanye kazi za nguvu za serikali.
Ni kweli kabisa. Sana. Kabisa kabisa.
Hilo limeisha kuanzia sasa.
Sawa, mimi niseme hivi, hao wananchi hao waliomchoka waliniheshimu mimi kwa nafasi yangu. Kwa hili mimi sitavumilia kitendo anachonifanyia mimi, kunigombanisha na huyu kijana jamii nzima kwa ajili ya mtoto yule tu.
Si jambo jema, si jambo jema. Fanya hivyo.
Mimi hili nimeshindwa.
Fanya hivyo mzee mjumbe, fanya hivyo.
Asanteni jamani, mimi ngoja niende. Twende haraka sana.
Fanya haraka, fanya hivyo. Sisi tuko pamoja na wewe mwenzetu.
Mtoto gani yule?
Sawa, unasemaje? Maana mimi sitaki shangazi yangu ajue kama mimi nasimama simama na wanaume. Sema shida yako niondoke.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, alafu unajiheshimu. Katika kijiji sijaona kabisa ni mwanamke ambaye amefanana na wewe. Si unajua zile? Yaani ile una muonekano wako fulani hivi afu una tabia ile ya kukaa na watu nini, uanza kuchonga chonga nini ile umbea umbea, dharau kibao ile au kama. Mimi lengo juu la kukuitia hapa na ombi moja. Mimi nilikuwa naomba tuwe marafiki, yani nimefeel kuwa marafiki na wewe yani.
Kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume?
Mbona urafiki upo? Alafu itakuwa mara ya kwanza yani, si unajua zile kwa marafiki mimi na wewe, alafu watu wenyewe watapenda ni urafiki wetu yani.
Sasa basi, kama ukitaka mimi niwe rafiki yako, kamuombe msamaha baba yako hadharani, hapo nitakuwa marafiki. Mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye ana tabia mbaya, anaiba, gumzo kijijini, unamchukua mwenzako unamfundisha tabia mbaya. Kwa ukitaka mimi uwe rafiki yangu, kamfuate baba yako, muombe msamaha, baba yako alizie, kijiji chote kikusamee, hapo tutakuwa marafiki. Siwezi kuwa na rafiki mwenye tabia mbaya kama wewe.
Baridi poa, sio swala. Mimi nitaforce hivyo yani.
Itakuwa vizuri.
Mwanangu Msindo.
Oh, vipi mwanangu?
Vipi mama, kama kaa?
Dua.
Naona cheka cheka tu, mwanamke anaongea yeye. Sikuelewi, naona mwanamke tu anaongea, wewe unacheka cheka, unatetemeka, mambo kibao.
Hii asa hujasikia swaga nilizokuwa nazitoa hapa? Oh, mwanangu mimi nilikuwa natoa sumu afu dakika ya mwisho mchumba kakubali kanipa sharti hilo moja tu.
Muongo, mimi nimekaa hapa na kuchungulia nini ile. Na kuangalia naona mtu unatetemeka tu, mwanamke anaongea wewe unatetemeka tetemeka.
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unanichora uongo. Sasa mimi nikwambie tu dadako tayari kashakuwa naniliu mchumba. Si unajua?
Au si?
Amini yangu.
Alikuta mlao.
Mwenyekiti, naamini wote tunafahamu kwamba watu wa halmashauri watakuja muda wote kuanzia sasa, na watu wa halmashauri wanatutambua kwamba sisi ni viongozi mahiri kwelikweli, lakini kuna mambo ambayo bado hatujayakamilisha.
Ni kweli
Sasa je, watakapokuja wakaona haya mambo hayajakamilika, itakuwa tumetia aibu sisi. Je, hili tunafanyaje?
Ni kweli kabisa ndugu yangu mwenyekiti, ama kweli sisi bado tuko nyuma. Vijiji vingi sana vimeanza nyuma yetu, lakini wameshapata maendeleo.
Sawa sawa.
Hivyo basi inabidi tubadilike, tuweke mipango yetu vizuri. Watu wa halmashauri watakapokuja, tusiendelee tena kuwa nyuma. Ile mipango yote ya maendeleo na sisi hapa kijijini tupatiwe.
mko sahihi, na ndio maana leo nikawaita hapa.
Dingi, mimi nimekuja hapa Faza, nilikuwa nahitaji msamaha wako. Yale yote nilofanya, nilokufanyia, Nimewakwaza raia, nilikuwa nahitaji unisamehe Dingi.
Hiyo ndio adabu gani? Wewe nyumbani hukujui? Siku zote unapita pale, umeona watu wako kwenye kikao, ndio unakuja kuleta upuuzi wako. Mimi siku zote ndio maana nakwambia wewe nimekulani. Mimi nimekulani wewe.
Yaani mimi nilijua kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu ya raia, kumbe wewe Dingi ndo unaniletea mimi uchawi. Kwa hiyo mimi kukufuata, mimi kujishusha kuja kukuomba wewe msamaha, kwa hiyo mimi nimefanya makosa, uongo? Kwa hiyo mdingi wewe unachukulia baridi. Sikia nikwambie kitu kimoja, wewe mdingi, mimi mwenyewe nakumaindi kishenzi afu unachukulia baridi.
Wewe unanimaindi mimi?
Mzee angalia
Wewe
Hapana.
bwana, ujue
unanimaindi mimi?
Kwanza.
Unanimaindi mimi wewe? Unanimaindi mimi wewe?
Subiri.
Wewe
angalia bwana, mimi nakumaindi kishenzi. Pigo gani unaleta?
Na wewe kijana, hebu jifunze nidhamu.
Mzee anafeli baridi sema.
Makundi yanawaharibu haya. Mnaharibikiwa kila kukicha.
wenzetu wamezaa, sisi tunaondoa mabalaa tu tumboni humo.
Yaani wewe kwa staili hiyo unataka kuwa rafiki na mimi? Unamtukana babako mbele za watu wakati mimi nikutuma wewe ndo kamwombe msamaha. Sijakwambia wewe ndo kamfokee, wewe ndo kamwaibisha kama ulivyomwaibisha wewe.
Sasa wewe si umemwona mdingi yule mwenyewe kaleta dharau hapo, wenyewe anaongea maneno yale simuelewelewi. Mimi mwenyewe yule pale nataka nimkanyage tu pale pale.
Wewe kuwa na adabu, ule baba yako atabaki kuwa baba yako.
Kama analeta miausho lazima akatwe mtu kama yule pale.
Kwa staili hiyo huwezi kuwa rafiki yangu. Wewe ungevumilia na
Basi mama mtu.
Aha, kumbe ndio maana ulikuja kuombaomba msamaha kule, una lengo lako. We mama, nimekukanya sana juu ya huyu mtu, hafai tena hafai, na si mtu wa kuishi na wewe, ana maadili mema. Ni nini kilichokuleta hapa?
baba, sio hivyo unavyofikiria. Mimi hapa alikuja kunifuata kwamba anaomba rafiki na mimi. Mimi nataka kumbadilisha tabia yake, sio kwa nia mbaya, kwa nia njema.
Wewe umrekebishe huyu, nimeshindwa mimi mzazi wake. Huyu sio mtu. We nenda, toka, nimesema.
Sema wewe mzee upendi maendeleo yangu, nimeshakuona ujue.
Utapata tabu katika maisha yako kwa vile hutaki kunisikia mimi, na wewe ni kiburi katika maisha, basi utaona wewe.
Sema dua tu. Wewe si unataka mimi niishi hivi kibaharia nini? Dua, mimi nitaishi hivi hivi unavyotaka wewe.
Haya, wewe sema hivyo hivyo, dingi chukulia poa. Mimi natoka hapa naenda kusiliba kwa shangazi yake na kwa watu wote, naenda kuwapa taarifa kwamba we sio mtu wa kuishi na mke hapa kijijini.